Asifiwe. Ni muda mzuri ambao tutaenda kufungua masikio yetu ya kiroho na kwenda kupokea chakula kizuri. Hivyo tutaenda kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo. Popote ulipo, karibu na Mungu akubariki.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupepeane hivi hewani mara moja, nione kama upo. Kama uzima upo, tupepeane hivi. Haleluya. Haleluya. Yes, Jesus. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu mwaminifu sana. Amen. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametujalia kuwepo nyumbani mwake, mwezi wa 10. Amen. Ni juzi tu ilikuwa Januari na tulikuja hapa wengine tukasimama tukasema neno la shukurani kwa maana Mungu ametusaidia kuingia 2021. Lakini sasa muda umekwenda kweli. Amen. Na Mungu wetu amekuwa mwaminifu sana kwetu kwenye maisha yetu, na hivyo tunao kila sababu kila wakati tunapokuja nyumbani mwake tuweze kuwa na neno la shukurani na kumtukuza. Amen. Kabla mimi sijaendelea, tutajifunza kutoka kitabu cha Yoshua, na ni Yoshua 24 mstari wa 14 na 15 ndio mstari wetu tutakaosimama nao. Tutasoma mistari mingine kadhaa, lakini kabla sijaendelea nilisikia niseme neno. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi ni muumini au ni mtu napenda vitu vizuri. Amen. Wangapi wanapenda vitu vizuri? Wangapi wanapenda vitu vibaya? Sasa kwa sababu wewe unapenda vizuri kama mimi, hakuna kitu ambacho kimekuwa kikinisumbua kimojawapo, pamoja na utaratibu wa mahali hapa tunapoabudia na baraka tuliopewa, nimekuwa nikijisikia kila wakati kwamba microphone tunazotumia hazitupi flexibility ya kuhubiri, amen, na kuimbisha. Kwa hiyo nikaona leo nasikia hiyo tu imeendelea kusema kwamba sijui wewe Mungu atakusemesha namna gani, lakini nasikia kwamba kuna mtu anaweza kufanya jambo kwa ajili ya Mungu. Amen. Na lazima nitii hiyo. Sitaacha baraka ya mtu ipite. Wewe unajua umekuwa ukimtolea Mungu katika mambo mengi, lakini na hii haulazimishwi, lakini ni vile roho wako atasema na wewe. Amen. Nilifikiri itakuwa vizuri sana. Tulipata microphone fulani hivi hapa, zilikuwa hazikuwa nzuri, zikaharibika ndani ya muda mfupi. Sasa nilitamani kama utajisikia binafsi kabisa kutoka ndani, ukiwa huru, unaweza baadaye ukaniona. Amen. Ukaniona kwa ajili ya microphone. Tunahitaji microphone wireless. Kama tunaona vile alikuwa anaimbisha, mtu alikuwa anaimbisha hapa, vile alikuwa anapata shida. Sometime anaenda na hiyo wire inamzuia tu. Sasa hiyo kidogo inakuwa haibariki jamani. Sawa? Kwa hiyo nilifikiri ukiwa utajisikia kubarikiwa pamoja na mimi, unione baadaye, unipatie chochote utakachokuwa nacho. Microphone nzuri kwa sababu tuko Marekani. Amen. We use those best. Tunatakiwa tutumie vitu vizuri kabisa. Ile standard ya kwanza. Kwa hiyo tutanunua microphone nzuri angalau za Golgotha Grace Pentecostal Church, sio za kwangu. Amen. Ya, kwa hiyo utaniona tuweze kushirikiana kama sadaka yako kwa Bwana kwa yale mambo Mungu amekutendea wewe na wewe unajua. Amen. Ili ushirikiane na mimi tupate microphone ambazo zitakuwa angalau zile nzuri kabisa huwa ni chache. Zile zikiwa nyingi nyingi ndio zinakuwa hizo za kichina china, lakini nzuri kabisa unakuta ni moja au mbili, na bei yake ina range kuanzia $200 hadi $300.
Kwa hiyo ukiona unataka kushiriki hiyo baraka pamoja na mimi, amen, basi baadaye baada ya ibada unione na Mungu awabariki. Si tangazo zuri hilo jamani? Tangazo la kugusa madhabahu ya Bwana, amen. Na naamini ukitoa na kuthibitishia, ukitoa Mungu atakubariki. Ya, sasa baada ya kusema hayo, twende kwenye maneno ya Mungu. Kabla tujasoma mstari wetu, ukisoma Matendo 3, wakati Petro na Yohana wakienda, hili ni neno la utangulizi. Wakati Petro na Yohana wakienda hekaluni, alikuwepo kiwete mmoja ambaye alikuwa akipenda kukaa hapo katika mlango wa hekalu. Amen. Na huyo kiwete alitegemea, kwa sababu watu walikuwa wakienda kama ambavyo tumezoea kuona watu wakipita wakiomba mitaani, alitegemea naye siku hiyo wale ndugu watampatia kitu. Amen. Lakini kilichotokea ni kwamba wale ndugu hawakumpatia kitu as cash. Walimpatia uzima. Amen. Walimpatia uzima. Sasa Petro anamwambia hatuna kile unatarajia hatutakupa. Yaani vile unafikiri kwamba sisi tutakujaza hela kwa mifuko hatutakupa. Lakini kwa jina la Yesu usimame na utembee. Amen. Sasa nimeweka hilo neno la utangulizi kukuweka tayari kwamba tegemea kwamba Mungu siku ya leo anakwenda kugusa maisha yako. Amen. Mchana wa leo Mungu ana jambo ambalo atalifanya na maisha yako hayatakuwa kama vile yalikuwa. Kichwa chetu cha somo kinasema uchaguzi wako utakuua au utakufanya uishi. Heading yetu ya leo inasema hivi: uchaguzi wako utakuua au utakufanya uishi. Amen. Uchaguzi ni au kuchagua ni jambo ambalo ni la kawaida kwenye maisha ya mwanadamu. Amen. Ni jambo la kawaida katika maisha ya wanadamu. Na unaweza usijue kwamba umechagua, lakini ndio ukawa umeshachagua hivyo. Amen. Sasa tusome kutoka kitabu cha Fungua na Mimi, naweza kusimama pamoja na mimi kumheshimu Mungu. Tusome Yoshua sura ya 24 mstari wake wa 14 na wa 15. Yoshua 24 mstari wake wa 14 na 15. Nitasoma kutoka maandiko matakatifu. Biblia inasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, na huko Misri mkamtumikie na ya mto huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen. Tunaweza kuketi. Uchaguzi ni jambo ambalo yeyote anafanya katika maisha. Whether unajua umeshachagua hivyo au haujui, utajikuta tu kuna mambo unafanya na hayo mambo ni matokeo ya uchaguzi wako. Amen. Kuna watu tumejikuta kwenye mahusiano either ni mahusiano ya ndoa au mahusiano ya kibiashara, kwa sababu tulifanya uchaguzi. Amen. Ulichagua, ukachagua partner wa kufanya naye kazi. So you find yourself in a certain kind of partnership. Unajikuta umekuwa kwenye ushirika fulani au kwenye maamuzi fulani. Sasa maamuzi au uchaguzi unaweza kuwa umekufanya uingie kwenye ndoa, amen, au ukakufanya uingie kwenye biashara, au ukakufanya usome. Wangapi wanasoma hapa? Wangapi wanasoma? Wangapi wanasoma? Wangapi wanasoma? Asante sana. Mungu awabariki wasomi wetu. Muendelee Part 2 kwenda juu. Kwa kweli ulipochagua kusoma au kuchagua tu kusoma roughly, ulikaa wakati mwingine ukaangalia. Kwa wale ambao wako kuanzia kwenda college wanapata nafasi ya kuchagua hizo course kwamba sasa kozi gani nisome kwa sababu gani. Amen. Sasa ukichagua hiyo kozi umechagua itakupelekea kwenye mwelekeo fulani. Any kind of course you are going to choose in your life is going to take you to a certain destination. Career yako inategemea kile ulisoma. Kwa hiyo ukifanya uchaguzi wowote leo, anza kuangalia kesho yake. Unless otherwise wewe uwe tu yule unasemaga mimi nasoma tu au mimi nasoma soma tu, sijui baadaye nitafanya kazi gani. Na hiyo itakuwa changamoto kweli. Lakini katika maisha uchaguzi ni jambo ambalo huwezi kulizuia. Sasa kwa sababu uchaguzi au kuchagua ni kitu ambacho huwezi kukizuia, unapaswa kuwa makini sana kuangalia namna unavyochagua. Amen. Kuna mtu anaweza kuchagua kuishi mahali. You can just choose to be living in a certain city or just a state. Ukasema mimi nitaishi Minnesota. Amen. Yeah, sasa ukisema unakaa Minnesota, lazima uwe umefanya tathmini ya mambo. Ukivamia tu ukasema mimi nitahamia tu Michigan na bila kujua kwamba uchaguzi wako unaweza kuwa matokeo kule mbele ambayo yanaweza kukua either kiroho au kimwili. Kuna watu wamejikuta wakiwa na maisha yao wana zile kwa Kiswahili tunaita ngeo. Yaani ngeo ni is like wamekuwa wameumia, wana makovu ya makovu. Wale wana makovu usoni walichagua kwenda baa. Unachagua kwenda baa, unakuwa tu wewe unaenda huko baa unakunywa tu. Sasa umechagua hivyo, na huko kuchagua kutakuwa na matokeo tu. Amen. Sasa unaweza kuchagua kwenda baa, lakini kutokana na kule kwenda baa ukajikuta umeingia kwenye vitu ambavyo vitakuharibia future yako. Lakini pia unaweza kuchagua. Unajua uchaguzi ambao ni very sensitive katika jamii ni uchaguzi wa ndoa, uchaguzi wa mke. Kuchagua mke tena kwa sisi wa Kristo uzuri wanasema ukioa umeoa. Yaani ukioa tu. Nilikuwa naangalia siku moja nikaona sehemu fulani wana utamaduni wa wakioana wanachukua kufuli mke na mume. Alafu wanakwenda mahali wanaenda either wanazitupa baharini. Yaani wanaifunga ile kufuli wanatupa baharini, kwa kuna funguo. Kwa hiyo imetoka hiyo. Sasa mkitaka kuachana mwende mkatafute hiyo funguo. Sasa kwa sisi wa Kristo ndoa ni uchaguzi wa msingi sana. Tena nisisitize, unapotaka kuchagua ndoa au nani unaingia naye kwenye ndoa, you have to be very careful. Uwe makini sana, kwa sababu uchaguzi wako unaochagua leo utakuwa na matokeo. Je, uko tayari kulipa gharama ya hayo matokeo ya huyo mtu ambaye unakwenda kuishi naye maisha yako yote? Unachagua mtu ambaye mtaishi maisha yote. Na ndoa ni jambo jema. Amen. Wala mimi sijaanzisha ndoa, wala usiniangalie mimi kwa kunikasirikia. Alianzisha ndoa ni nani? Mungu. Sasa ni kazi kwako wewe kumuomba Mungu ili akupe mwenzi ambaye utakwenda naye safari ndefu ili akusaidie kufikia kusudi. Kusudi namba moja la sisi wa Kristo ni kumwona Mungu. Amen. Sasa wewe unajua, mimi sijui, mimi natii Roho tu Mtakatifu vile ananiambia niseme na nitasema tu. Amen. Vile ulichagua imekupa matokeo. The way you choose, you see now the results. Amen. Vile ulichagua kuna matokeo. Hata kama wewe leo haujachagua. Labda niongee na vijana kidogo, niwaache wanandoa wapumzike. Vijana, kama haujachagua mwenzi wako, anza kutafakari kwa kina kama umefikia umri wa kuchagua. Amen. Tafakari sana, kwa sababu ukichagua vibaya huyo mtu utakuwa naye maisha yako yote na itakutesa sana. Ni ngumu sana ukija kwangu ukaniambia, mchungaji, mimi naomba sasa nimechoka, naomba uniruhusu. Kwa Kwa kweli itabidi unishawishi sana. Itabidi unishawishi sana ili mimi sasa niseme Mungu ile turuhusu huyu mtu, itakuwa it's gonna take time. Sasa nasisitiza sana kwa habari hiyo kwa sababu ndugu yangu, ukifanya uchaguzi ukaingia kwenye mahusiano yana matokeo. Matokeo yanaweza kukua kiroho au kimwili. Kazi utapata inategemea umesoma nini. Sasa ulisoma vitu gani wewe unajua, na ile kazi unafanya wewe unajua. Kuna watu tunafanya kazi unprofessional. Na ni sawa tu. Yaani unafanya tu kazi. Lakini haukuchagua pengine au umejikuta tu. Lakini kuna watu walisoma na wakasema mimi nitakuwa mhasibu na wanafanya uhasibu. Na kuna mtu alisoma akasema mimi nataka kuhudumia tu watu hospitali, anafanya hiyo tu. Lakini kuna watu kama wenzangu na wengine kama mimi ambao sisi tuko multi-purpose. Hebu multi-purpose. Unafanya hii, unafanya ile. Hivyo. Yaani wewe leo unabeba mabox, kesho kutwa unapaka rangi, na mara tena wewe una, yani hivyo. Multi-purpose. So ni vizuri sana kujua kitu gani unachagua ili kile kitu kiwe na matokeo kwenye maisha yako. Ni vizuri sana kujua huyu mke nimechagua, nitaishi naye, nitamvumilia hivi alivyo, kwa sababu si malaika. Amen. Ya, ulichagua mke na ulifikiri ni malaika na sasa sio, huyo sio malaika, na uko naye na ana mapungufu. Sasa ni wakati wa wewe kusema vile nilichagua, nilitathmini, Mungu wangu nisaidie hii safari nimalize mwendo salama. Amen. Ya, haya mapungufu hayatanifanya niache hii ndoa kwa sababu nilioa huyu si malaika au niliolewa na huyu si malaika. Kwa hiyo unapofanya uchaguzi wako wa jambo fulani, ujue kwamba utapata matokeo. Sasa usikae tu ukafikiri kwamba haya maongezi ninayoongea hayana matokeo. Kwa mfano, unaweza kuwa una maongezi fulani unaongeaga, na Biblia iko wazi kwamba maongezi yetu au maneno yetu lazima yatiwe munyu. Amen. Lazima yawe yale ambayo yakisikiwa na watu wengine waseme huyo ameokoka. Lakini hayo maongezi ambayo wewe huwa unaongea unayajua na matokeo yake ipo siku utaona. Leo unaweza ukasema bado sana mimi mjanja sijapatikana, lakini hayo maongezi yatakufanya upatikane siku moja. Amen. Sasa Joshua mwana wa Nuni ni mtumishi ambaye alifanya kazi na Musa. Amen. Sasa wakati wana wa Israeli wakijiandaa kuingia Kanaani, nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidia kwamba wataingia, kabla hawajaingia, ukisoma kabisa sura ya kwanza utakuta Mungu anasema Musa mtumishi wangu amekufa, Joshua sasa ondoka, vuka uende na hawa watu katika nchi ile ambayo niliwaahidia. Lakini kabla hawajaingia ile nchi ya ahadi ya Kanaani, Mungu alikuwa amekwisha kuongea na Musa akawapa agizo kwamba Joshua, hawa watu kabla haujawaacha waingie katika hii nchi, lazima uwakumbushe zile sheria zangu ambazo hizo sheria zitawafanya waishi katika hii nchi kwa baraka na furaha na amani. Amen. Sasa kuna sheria ambazo zitakusaidia. Sijui wewe sheria zako au utaratibu wako wa kufanya maamuzi hutumia sheria gani? Lakini Biblia yangu inaniambia kwa mtu ambaye ni Mkristo anayempenda Mungu, lazima maamuzi yake yote yazingatie neno la Mungu. Amen. Ukienda kinyume na neno la Mungu katika kufanya maamuzi yako, ukiona unafanya jambo na hilo jambo linaanza kukupa wasiwasi wa kusema labda hili silo lenyewe, labda huyu ninayeanzisha naye mahusiano siye yeye, labda hii biashara nataka kufanya ni kama haitanipelekea kuwa karibu na Mungu, labda huyu rafiki yangu ninayetembea naye kila siku, tunakwenda shule tunarudi, hata nifikisha kwenye mpango wa Mungu. Ndugu yangu, tafakari. Amen. Lazima ujifunze kuangalia namna unavyochagua, kwa sababu uchaguzi wako Utaweza kukuua au ukakufanya uishi. Unajua, unaweza ukafikiri kufa ni mpaka tukuzike. Unajua, moja ya kitu ambacho nimejifunza pia ni kwamba watu wanakufa kwa njia nyingi. Yaani unielewe. Unajua mtu anaweza akafikiri sasa mpaka tukufikia hapo. Unaweza kuwa unatembea hivi, lakini yani wewe kuna vitu vingi sana vimepungua kwenye maisha yako ambavyo ulitamani uwe navyo, maana hivyo vitu ni uhai wako, hivyo vitu ni sehemu ya afya yako. Unatamani uwe na akili yako imetulia, unatamani uwe na mahusiano mazuri na watu, unatamani uwe na maamuzi ambayo ukifanya yanakupa furaha. Ukikosea kuchagua leo, hata kesho pia hayo maamuzi yataathiri maamuzi ya kesho. Hiyo ni bi yake. Yaani unapoamua kufanya maamuzi, jua kwamba hayo maamuzi yataleta maamuzi. Jambo moja ambalo nimeliona au nimeli experience ni kwamba ukifanya, unajua watumishi au wachungaji tunapata nafasi ya kufanya counseling, amen. Sasa mara nyingi sana ukiwa unamfanyia mtu ushauri na saa, utakuta lile tatizo anakuambia sio lile tatizo lilikuwa tatizo, amen. Tatizo lilikuwa tatizo jingine ambalo kwa lile tatizo alifanya, kwa yale maamuzi alichagua mwanzo, sasa amejikuta yuko ameshafungwa tayari, hana namna ya kutoka, amen. Sasa ni vizuri sana ndugu yangu, ni vizuri sana Mkristo kujifunza kutafakari maamuzi yako. Wanasema usiwe mtu wa kufata tu mkumbo, yaani kwa sababu watu wanasema ukifanya biashara kule labda kule Sudani kuna faida kubwa, na wewe una dola 10,000 zimekaa ndani tu, unasema na mimi nitafanya hiyo biashara Sudani. Ulishafika Sudani? Unajua mazingira ya huko? Umefanya utafiti? Sio tu kwa sababu fulani alikwambia unajua ukisoma nursing inalipa kweli, na wewe ukasema na mimi nitasoma nursing. Wewe ratiba yako ya kanisa itaruhusu kufanya nursing au ndo unataka kumwacha Mungu hivi? Unaweza ukafanya nursing na ukamaliza na tusikuonage kanisani tena. Na tusipokuona kanisani tena, ujue you are either on God's side or on devil's side. Huwezi kuwa kote, si ni hivyo jamani? Ni ukiacha kuja kanisani alafu ukawa unatuambia mimi unajua mimi mchungaji niko sawa tu. Niko sawa tu. Unatudanganya tu hapa, unatutia moyo na unajitia moyo mwenyewe, kwa sababu uchaguzi ni wa kwako peke yako. Wewe sio mume wako wala sio mtoto wako. Sisemi hakuna vitu mnaweza mkashare mkashirikiana, lakini kwa matokeo yako ya kiroho Mungu anazingatia zaidi wewe maisha yako ya baadaye. Matokeo yako wewe yanakusudiwa na yale maamuzi umefanya. Kwa hiyo ukifanya maamuzi yoyote yatakuletea matokeo. Sasa ni vizuri kila wakati kuangalia kwamba mimi nataka kufanya nini na kwa nini nataka kufanya hiki kitu. Sasa Joshua anawaambia wana wa Israeli kwamba wakati wanatoka, Mungu amewatoa kule Misri, nchi ambao walikwenda utumwani, alikuwa na mpango nao. Mpango mkubwa wa Mungu kwa wana wa Israeli ilikuwa kumcha yeye, amen, kumwabudu yeye, kumsifu yeye. Sasa yawezekana maamuzi unayofanya leo, maamuzi ambayo umekaa ukifikiria, chaguzi unazofanya wewe hazikufanyi uwe karibu na Mungu. Sasa Yoshua alipoona hao wana wa Israeli wanalegalega, hawaeleweki eleweki, akaamua kuambia sasa hapa we have to be serious. Na hii ni hatua ya muhimu sana, amen. Kuna vitu ambavyo lazima mwenyewe useme, hapana bwana, mimi sitafanya hivyo, nitafanya hivi kwa sababu nikifanya haya maamuzi yataniletea matokeo mazuri katika mahusiano yangu na Mungu. Amen. Ukitafuta kumpendeza mwanadamu, nikuthibitishie, ukitafuta kumplease a human being, you wanna please somebody, you wanna make somebody feel good, it's gonna cost you. Amen.
Itakugharimu tu. Unataka ufanye vitu kwa sababu unataka kumfurahisha mtu fulani, itakugharimu. Sasa Joshua akasema na wana wa Israeli akawaambia, sasa kwa hatua hii tuliofika, tumetoka kote huko, Mungu ametupigania vita usiku na mchana. Tena ukisoma mstari wa 9, mstari wa 9 Biblia kutoka Joshua 24 inasema hivi: ndipo Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu akainuka akapigana na Israeli tena, akatuma watu akamwita Balaam mwana wa Beori aje awalaani, lakini sikukubali. Mungu anasema sikukubali kumsikiliza Balaam. Kwa hiyo akafuliza kuwabarikia ninyi. Basi nikawatoa katika mkono wake. Mstari wa 11 unasema, nanyi mlivuka Yordani mkafika Yeriko, nao watu wa Yeriko wakapigana nanyi, Mwamori na Mperizi na Mkanaani na Mhiti na Mgirgashi na Mhivi na Myebusi, nami nikawatia mikononi mwenu. Mstari wa 12 unasema hivi, nikatuma mavu mbele yenu. Yaani Mungu alikuwa anafanya ishara ambazo hata wenyewe walikuwa hawaelewi. Amen. Nikatuma mavu mbele yenu, nikatuma mavu mbele yenu waliowafukuza mbele yenu hao wafalme wawili wa Amori, si kwa upanga wako wala kwa upinde wako. Nami nimewapa ninyi nchi msiyoitendea kazi. Niliposoma mstari kweli niliogopa kidogo. Unajua Mungu anaweza kufanya vitu ambavyo yaani wewe hukufanya kitu, ni Mungu tu amefanya. Amen.
Amen.
Na unabaki unashangaa, unasema oh, kumbe hivi Mungu ananipenda kiasi hichi. Kuna baraka zitakuja kwenye maisha yako kwa sababu ni Mungu ameziruhusu. Amen. Yaani mstari wa 13 unasema, nami nimewapa ninyi nchi msiyoitendea kazi. Yaani you didn't do anything. Sasa Mungu akawapa nchi ambayo aliwaahidi, nchi ambayo hawakuitendea kazi. Anasema na miji msiyoijenga. Wewe unaelewa Mungu amekufanyia nini kwenye maisha yako? Amen. Mungu anafanya vitu vikubwa kabisa ambavyo wewe mwenyewe unasema kwa kweli Mungu ananipenda, ananipendelea. Na nanyi mmekaa humo mnakula matunda ya mashamba ya mizabibu na mizeituni msiyoipanda. Amen. Kwa kawaida kwenye maisha lazima ufanye kazi, lakini usifikiri kwamba kwa sababu unafanya kazi basi wewe ni smart sana. Amen. Kuna watu ambao wanatamani kufanya kazi hiyo unafanya na hawawezi. Kwa hiyo Joshua akaanza kuwakumbusha wana wa Israeli mambo ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yao, ili wanapokwenda kufanya maamuzi ya kuchagua nani wa kumtumikia, aidha Mungu wa Baali au Mungu aliye hai, wawe na maamuzi sahihi. Sasa maamuzi yako ya leo kama nilivyosema yataamua kesho yako. Ni vema sana ujifunze kuchagua vyema leo, kwa sababu ukikosea kuchagua, ndugu yangu, itakutesa sana. Amen. Inahitaji neema ya Mungu kweli kuingilia kati, kubadilisha mazingira. Amen. Hatusemi Mungu hawezi. Mungu anaweza. God can do exceedingly abundantly above all we can ask. Anaweza kufanya mambo makubwa kabisa, yale ambayo sasa ukasema mimi hapa siwezi, nimechoka na hii hali, sikupenda, sikutaka niwe kwenye hii situation nipo leo kwa sababu ya maamuzi yangu mabaya nilifanya. Mungu anaweza kubadilisha. Mungu wetu ni wa rehema. Amen.
Amen.
Mungu ni wa rehema. Mungu anaweza kukupa second chance. Sasa kazi kwako, unapewa second chance, unaitumia tena vizuri au unaitumia vibaya? Ulichagua vibaya mwanzoni, umepata nafasi nyingine. Je, unachaguaje tena? Kazi kwako. Najua nasema na mtu, na neno la Bwana liko wazi, nasema halijagi bure. Amen. Ya, halijagi bure. Yaani Mungu haliwezi, neno haliwezi kuja afu limrudie Mungu. Likija litaleta matokeo tu. Na mimi napenda hili neno, nalipenda kwa sababu I always tell you guys, before I preach to you, I preach myself. Amen. Yaani kabla sijaanza kukuhubiria wewe, hili neno lilishaniambia mimi, wewe unachagua sawa sawa. Sasa na mimi nakwambia ndugu yangu ambaye mimi nakupenda, je, wewe maamuzi yako unachagua sawa sawa?
Au je, ulikosea kuchagua? Sasa umepata nafasi ya pili, usifanye kosa tena. Amen. Usifanye kosa tena. Mungu amekubariki sana zaidi ya vile ambavyo unaona kwa macho yako. Tena neno la Mungu linasema baraka za Mungu ni kuu mno zaidi ya vile ambavyo tunaweza kuona. Kwa hiyo Mungu bado ana makusudi makubwa sana na maisha yako. Usikate tamaa. Angalia tu kwamba sasa ninakwenda, ninapoongea hapa najua kuna mtu kuna jambo alitakiwa afanye maamuzi. Yuko anawaza mhubiri ni kama alijua. Sio mimi, Roho Mtakatifu alijua. Amen. Yeah. Roho Mtakatifu hukagua mioyo, anajua ujumbe wa leo unakugusa fulani, unanigusa mimi. Kwa hiyo unakuandaa kwa lile jambo ambalo ulitaka kwenda kufanya maamuzi kwao. Sasa ninakusihi sana ili ukakae tena chini, kama vile Joshua alivyowaambia wana wa Israeli, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, Mungu wa Baali au Jehova Mungu aliye hai. Amen. Sasa na wewe umepata nafasi nyingine. Yawezekana kuna maamuzi ulifanya mengi mabovu mabovu tu. Ulikuwa unafanya tu maamuzi. Unajua wewe kwa nini ulikuwa unayafanya? Kuna watu walikuwa wanakushauri, unajua. Lakini ulikuwa unafanya tu maamuzi, unajikuta baadaye unasema, yani ningejua. Majuto, Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Yaani baadaye unasema ningejua. Sasa ukipata nafasi nyingine ya kufanya maamuzi, jitahidi sana kufanya maamuzi ambayo yatakupelekea kwenye baraka. Just kwa taarifa tu, Joshua, neno Joshua, Joshua maana yake Mungu anaokoa. God saves. Mungu anaokoa. Amen. Sasa ukisoma hiyo Agano la Kale, Mungu anatumia Joshua kuwafikisha wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi ya Kanaani, wakati Musa akiwa amewapa sheria watembee nayo. Mtu anayewafikisha kwenye nchi ya ahadi, jina lake maana yake ni Mungu anaokoa. Yoshua. Jehovah saves, Mungu anaokoa. Lakini katika maisha yetu ya sasa, amen, tunaye Mwokozi, amen. Tunaye nani? Mwokozi na mkombozi wetu ambaye yeye ni zaidi ya Joshua aliyewapeleka wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi. Jina lake anaitwa Yesu, amen. Na mchana wa leo nilitamani nikushirikishe ili jina lipitalo majina yote, jina la Yesu ambalo lina makusudi mema na maisha yako. Biblia inasema kwa jina la Yesu kila ulimi utakiri kwamba yeye ni nani? Yeye ni Bwana. Sasa ninamleta Mwokozi mzima mzima kwako leo. Wewe unajua namna ambavyo umekuwa ukifanya maamuzi yako. Unajua namna ambavyo umekuwa ukienenda. Je, maamuzi yako, chaguzi ambazo umekuwa ukifanya zinaendana na neno la Mungu? Sababu ya Yoshua kuambia wana wa Israeli kwamba chagueni leo mtakayemtumikia, alikuwa anatimiza ahadi ambayo au agizo ambalo Mungu alikuwa tayari amesema na Musa kwamba hao jamaa mimi nimewaona. Kila tukienda hivi wanaanguka hivi, wakienda hivi wanatelezea hivi, wakinani, yaani hao jamaa hao kweli. Sasa wamefika kwenye nchi ya maziwa na asali, kama vile ambavyo wewe umefika kwenye nchi ya maziwa na asali. Sasa Mungu anataka ufanye kwanza mapitio ya sheria. Mungu akataka wana wa Israeli wakumbushwe ile sheria, zile amri zile: usiue, usizini, usiseme uongo, mheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe, usiwe na miungu mingine ila mimi tu. Kwa sababu ni rahisi sana kuingia kwenye nchi ambayo wewe ukafikiri sasa ndiyo nimepata, kumbe umepatikana. Ni rahisi sana, ni rahisi sana. Unaweza kuwa unashangilia tu, unaweza kuwa unashangilia tu, unashangilia mimi nimepata, mimi nimepata, unashangilia tu. Lakini kama hautoangalia ukasema ngoja nipitie tena hivi kabla sijafika hapa nilipofika, Mungu alisema na nini? Alisema nini na mimi? Nilikubaliana Hautaniambia ulikubaliana nini. Hebu wangapi ambao wanaamini kwamba kuna jambo Mungu aliwahi kuwasemesha kwenye maisha yao? Amen. Sasa wangapi Mungu aliwahi kuwasemesha kitu? Maana nimeona mikono kama mitatu tu. Anyway, najua hata wewe Mungu alikusemesha. Amen. Ya, nategemea tu namna ya usikivu na mambo kama hayo. Lakini Mungu anaongea na watoto wake mchana na usiku. Sasa yale ambayo Mungu alikusemesha usiyasahau. Usiyasahau. Kwa sababu umefika kwenye nchi ya Kanaani ya maziwa na asali, ukapotelea huko, ukasema sasa mimi hapa ni kula na kunywa tu. Kwa sababu ukweli kabisa, kuna watu mtakubaliana na mimi kwamba kupata milo miwili ilikuwa kazi. Yaani kula asubuhi afu nakula tena jioni. Huko zamani kwenye maisha yako ilikuwa kazi. Ilikuwa ni ukipata huo mlo mmoja unamshukuru Mungu. Si ni kweli jamani? Wapo hapo. Na mimi ni mmoja wapo. Sasa ni rahisi sana ukaanza kusahau mambo yote haya. Ukasema mimi nimefika Amerika. Sasa Amerika itafanya nini? Itanijua. Ndugu yangu, hii Amerika kuna watu hapo uliwakuta. Wala Amerika itakujua. Cha msingi tu wewe piga mahesabu vizuri, angalia neno linasemaje. Amen. Tembea na neno la Mungu, angalia ambavyo Mungu alisema na wewe, angalia ambavyo watumishi wanasema na wewe, angalia maisha yako kila siku, ili kila uchaguzi wako uwe na matokeo yatakayokupelekea kwenye ufalme wa mbinguni. Amen. Ukisoma Efeso, niliweka noti hapa kwenye Efeso 5:16-17, Paulo anawaandikia, unaweza soma na mimi kwa haraka. Efeso 5:16, 16, naanzia 15. Biblia inasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mstari wa 16 unasema hivi: mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Amen. Unajua mjinga ni mtu ambaye yeye everything goes. Everything goes. Yaani wewe mtu akikwambia hiki, yes, yes, yes. Ukiambiwa hivi, yes, yes, yes. Yaani wewe ni yes, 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 yes. Sasa hizo yes, yes ndugu yangu zitakukosa. Lazima Mungu anatukumbusha kupitia neno lake kutoka Efeso. Lazima katika maisha yako kama baba uangalie namna gani pale nyumbani unavyoenenda. Amen. Je, unafiti kwenye ule ubaba au kuna maeneo haujafiti? Kama mama, angalia utaratibu wako wa maisha pale nyumbani. Zile sifa za kuitwa mama umefiti? Amen. Angalia unavyoenenda, sio kama mtu asiye na hekima. Biblia inatukumbusha. Msomi, umesoma, basi tuone na usomi wako ufanane fanane. Amen. Ya, tukisema fulani amesoma, tuone kweli hayo matokeo ya kusoma. Sio unakuwa umesoma na wewe ndio unafanya vituko vya mwisho. Unatutia aibu hivyo. Na kwanza unajitia aibu mwenyewe. Unajua kwa nini nimesema unatutia aibu? Unajua ukienda sehemu wakakufahamu wanasema anasali kanisa ile la Golgotha. Na yule anaingiaga Golgotha yule. Na watu wanaongea, na yeye anaingiaga Golgotha. Namfahamu? Anaingia Golgotha. Sasa lazima ujifunze kuangalia namna unavyoishi, namna unavyoenenda, ili maisha yako yawe ya baraka. Chaguzi zako, mambo unayochagua yaendane na sheria ya Bwana. Usiende nje ya utaratibu wa kimungu. Amen. Usiishi tu kwa sababu wewe haujui kesho itakuweje. Mungu wetu, Mwokozi wetu, Yoshua mkuu Yesu Kristo anatutaka tuje kwake kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa kukumbuka sheria alizotuwekea. Unajua taifa ambalo halina sheria watu wanaishi tu rafu, lakini Atukuzwe Mungu ambaye ametuwekea utaratibu wa kuishi. Unajua mimi nimejiuliza siku moja, hivi watu wangekuwa hakuna sheria hizi, hii dunia ingekuweje? Kila mtu angefanya vyake, ingekuwa vurugu. Kwa vurugu. Tena kwenye ajali, najaribu kupiga picha. Kama hamna sheria za kuendesha humo barabarani, can you imagine kama watu wanaweza kuendesha tu bila sheria humo itakuweje? Ajali kila siku zitatokea. Lakini Mungu ana makusudi. Akasema, Joshua, hawa watu wakumbushe. Na mimi leo, wewe mtakatifu wa Bwana, na kuleta tena kwenye neno lake. Mungu anasema nini kwenye maisha yako kwa habari ya vile unapaswa kuishi? Tunapaswa kuishi maisha matakatifu. Amen. Sema na mimi, maisha matakatifu. Maisha matakatifu. Sasa ninapokwenda kumalizia, nitamani kila mmoja wetu leo ukitoka hapa utoke na hili neno. Amen, kwamba yawezekana kuna maamuzi nilifanya hayakuwa sahihi, nikajikuta nimeingia kwenye mazingira ambayo si mazuri, hayakumpa Mungu utukufu, lakini neema ya Bwana bado ingalipo. Amen. Imekupa nafasi ya leo kwamba uangalie tena vile ulifanyaga chaguzi zako, ukachagua jambo ambalo alikuwa zuri, na Mungu amekupa rehema, amekupa neema na nafasi nyingine tena ya kufanya uchaguzi mzuri kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye mahusiano yako, kwenye marafiki zako. Sasa usikosee tena. Amen. Tusimame. Tutaimba Alipo Yesu yote yanawezekana. Si huo wimbo unafahamika? Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu, alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Nataka uimbe ukitafakari kwamba hata kama kuna jambo ambalo haukufanya vizuri. Soma Yohana ile 14 mstari wake wa 6, Biblia inasema, Yesu anasema mimi ndiye njia na kweli na uzima. Amen. Kwa hiyo bado una nafasi nyingine. Amen. Hebu mkabidhi Mungu maisha yako. Hebu ruhusu Mungu akutengeneze tena, akupe hata hekima ya kawaida tu ya kibinadamu ya kuamua mambo kwa usahihi. Kwa sababu inawezekana uliamua jambo ambalo hata ni kazi, kuna kazi uliamua ikakufanya utoke nje ya mapenzi ya Mungu, utende dhambi. Au kuna jambo ambalo ulifanya sio zuri. Hebu leo kwa muda huu dakika chache, mwambie Bwana Yesu, mimi ninakuomba unisaidie. Amen. Ili maamuzi yangu ya kuanzia hii leo kuendelea mbele yawe yale ambayo atakupa wewe Mungu utukufu. Ipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu, alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu, alipo Yesu. Unaweza kuinua mikono yako kwa ishara ya kumheshimu Mungu na kusarenda ili Mungu aweze kukutana na hitaji lako mchana wa leo. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana.
Katika jina la Yesu, ni mchana mzuri ambayo watoto wako wa kike.